Shule mpya ambayo imefunguliwa mwezi wa 10 tarehe 5 2023 ikiwa na watoto 425. Mpaka kufikia leo hii tuna watoto 502. Kwa ujumla tunaishukuru serikali pamoja na wafadhili wetu kwa sababu shule yenyewe imejengwa kwa ufadhili, lakini bado tumeendelea kufadhiliwa kwa kuletewa maji. Awali ya yote maji, watoto walikuwa wanavuka barabara ile pale kwenda mtoni. Kipindi kama hiki cha kifuku kuna mafuriko kule, unaweza kukuta watoto wanatumbukia moja kwa moja kwenda na maji. Lakini kipindi cha kiangazi pia barabara wanavovuka wamekosa sana ajali pale. Kwa hiyo tunashukuru wafadhili wetu kwa kutufadhili kwa mradi huu wa maji ambao tunaamini kabisa umemaliza changamoto zote. Chooni kule ulikuwa ukienda hakutamaniki, wamerundika uchafu, vyoo vya kisasa lakini hakuna maji. Lakini saizi tumepelekewa maji mpaka chooni. Walimu tunaweza tukaoga chooni, tukaingia darasani tukiwa safi, watoto wetu wakitaka waende waoge kule safi kabisa. Hivyo tunawashukuru wafadhili wetu kwa kazi nzuri mlioifanya na mradi umekamilika kwa 100%.
Kwa sababu maji mmetusaidia sana kwa watoto wetu hawa. Hawa watoto walikuwa na athari kubwa sana kuvuka barabara, nadhani tunaiona ile lami. Ile lami ilikuwa ni hatari, lakini kwa kutuletea mradi kwa kweli mmetusaidia. Mmetusaidia zaidi ya kutusaidia.
Mmeeleza mambo mengi sana, sitaki kuyarudia kwenye eneo la faida za mradi huu. Sitaki kabisa kurudia wala kuharibu mlichokisema, na watoto wameongea ukweli. Sisi kipindi kile mnavuka ng'ambo mto Mkoji kwenda kuchota maji, kwa kweli ilikuwa inatuumiza kweli. Na sisi tumepewa jukumu, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu ametupa jukumu mahususi la kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Sasa hapa sio mama tu, na watoto pia, na mama wa kesho pia. Kwa hiyo tunahakikisha kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tulivyoona hiyo changamoto hiyo haikuishia kwenye kuvuka barabara na kupata magonjwa tu. Changamoto hiyo ilishia pia kuharibu vyanzo vya maji kule, kwa sababu watoto walikuwa wakienda kule wanachafua maji, ukiachana ile hatari zingine za kudumbukia mtoni, lakini pia walikuwa wanachafua maji. Sasa tukaona hapana, jukumu letu sisi ni kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba ubora wa maji unazingatiwa. Kwa hiyo tukasema lazima tulete mradi hapa kwa kushirikiana na wadau wetu wa serikali ya Japan pamoja na Benki ya Dunia ili mradi huo usaidie.